Hivi kweli ukiotesha mti pale nyumbani kwako unaweza ukakupigania? Hebu punga mkono pamoja na mimi, nisikilize uelewe. Mtu mmoja alikuwa mfanyabiashara. Huu ni ushuhuda wa ukweli. Na huyu mfanyabiashara wakawa wana mambo yao ya kibiashara, kukatokea wivu wa kibiashara katika nchi fulani, nisihitaje. Sasa yule jamaa ameenda, ule wivu wa kibiashara akaamua kutuma majambazi wa kumuua, kwa sababu kuna tenda kubwa ambayo walikuwa wanashindania na ikaonekana mtu anaweza kuichukua ni huyu bwana. Lakini kwa wivu wa kibiashara na mambo mengine ya kibiashara kama hivyo, akatuma majambazi. Walipofika nyumbani kwa huyu, wameshaingia majambazi, wamesharuka ukuta, wameingia ndani na wana mapisto, wale wanaua tu, sio kitu kingine, hawaibi chochote. Sasa wakati wameingia ndani, kuna miti fulani hivi kama mi Christmas, yani iko kama miashoki, lakini ni aina ya Christmas tree, inarefuka. Alafu kulikuwa kuna upepo, kwa hiyo ile miti inayumba hivi hivi, inaenda hivi. Sasa wale majangili wakaangalia, wakaona ni mtu. Wakamuita kwa jina, akamwambia, "Halo, na wewe umepata au information zetu zimeliki nini? Mbona jamaa anaonekana?" Yaani wakimwangalia anaonekana kabisa na pisto amekoki. Na wenyewe wanaona ngoma inaenda hivi. Anasema, "Wewe tuletee mawenge hapo bwana. Tunakuona bwana." Huku na huku wakakoki, wakapiga risasi 7. Zikamwamsha yule mfanyabiashara ambaye yuko ndani, na majirani wakasikia, wakapiga marisasi hewani huku na huku, wakapiga simu polisi huku na huku, na yule bwana naye akaamka akawasha. Walipoona tu mama kwamba yule waliopiga risasi ni sio yeye, wakagundua kwamba hapa tunauawa. Walipojaribu kukimbia, wakakuta jirani mwingine yuko gorofani, akawashuti, akawavunja watu wawili miguu. Sasa hao ndio walikuja kutoa ushahidi baadaye. Waliposhikwa wanasema tumekuja kuua fulani, lakini tulipofika hapa nje tukamuona kabisa ndio yule pale, kumbe mti. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Lakini jambo la pili, ushuhuda mwingine wa pili, mama mmoja mjamzito ana mimba ya miezi 9, karibu anajifungua. Mume wake ni mlevi wa gongo, akaja akaanzisha ugomvi, akabeba shoka, yani ametoka nje akasema ngoja nikachukue shoka ndani na panga. Alipoenda kuchukua shoka na panga ndani ili aje kumuua yule mama ambaye ni mjamzito, nyumbani kwao palikuwa pana mwembe. Yule unajua wakati wa hatari hakuna cha ujauzito wa miezi 7 wala 8 wala 9. Yule mama anasema alipanda ule mti kama anashuka, yani hakuelewa jinsi alivyopanda. Hata nyani inabidi ajifunze. Alipanda within a second, yuko juu kwenye matawi ya mwembe. Yule mzee akatoka na panga na shoka, anahangaika, anahangaika, anapiga, akisema umekimbia, nitakuwa tu. Akazunguka kama robo saa, hakumuona. Hasira yake ikaenda ikaishia kwenye migomba iliyokuwa jirani. Kakatakata migomba, kakatakata migomba, akarudi ndani. Yule mama aliporudi ndani, yule baba aliporudi ndani, akasikia, kwa sababu ni gongo, mara akasikia ameanza kukoroma. Mama naye akashuka kwenye mti, amekanyaga ardhi, uchungu wa kuzaa ukamwanza. Akaondoka akaenda kwa jirani, akafika kule akaomba msaada, akajifungua mtoto wa kiume. Huyo mtoto wa kiume leo ni profesa wa misitu. Hayo makofi hayatoshi, mpigage basi makofi ya kazi, sema haleluya. Wapendwa, nataka kusema nini? Nataka kumaliza kwa kusema uoteshaji wa miti mijini unahitajika. Hii ni kazi ya wale ambao ni wateuliwa wa rais, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wasimamie uoteshaji wa miti mijini, licha mashambani, mijini. Ukiamka asubuhi usinawie uso ndani, yale maji ya kunawa uso, toka tu nawa kwenye mti uliouotesha pale, usababishe kijani katika miji tunayoishi. Miji tunayoishi mingi haina miti, kwa hiyo kelele ni kubwa mno, kwa sababu hakuna namna ya kuzuia kelele yoyote isipokuwa kuwe na miti. Miti ndio inaweza kuobserve, inaweza kumeza zile kelele za mitambo, kelele za magari, kelele za watu, kelele za hivyo hivyo, zinaweza zikazuiliwa na miti. Na tumeona nchi zilizoendelea na misingi ya kuotesha miti mijini. Kwa hiyo tuwe na utaratibu. Na wale wateuliwa wa rais, narudia tena, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wasimamie zoezi la uoteshaji wa miti mijini. Mijini tuna upungufu mkubwa sana wa miti, na huku ndiko tunakoishi watu wengi.
Kwa hiyo tunapata shida ya makemiko ambayo hayawezi kunyonywa na miti, na kwa sababu ya ongezeko la viwanda na mitambo na magari mengi ambayo yanazunguka huku na huku huko mijini, inayozalisha hewa chafu, inayosababisha kansa za mapafu, kansa ya damu na vitu vingi kwenye maisha yetu. Tunahitaji uoteshaji wa miti. Lakini ninyi wa Kristo ambao Mungu amenipa nafasi mimi kuwa mchungaji wenu, na kuomba kila mtu ibada hii ikiisha, na wakati huu ni wakati wa masika, nenda kaoteshe mti mahali ulipo. Jambo la pili, hayo makofi basi nisikie. Amepiga mzee Kadiva tu kwa sababu tulitoka Marekani na agano la kuotesha. Na mzee Kadiva, mimi nilipotoka nimeotesha miti mingi sana, na ninajua wewe umeniambia kwako bado inaendelea kukua, na nitaikagua. Wewe ni katibu wangu wa baraza, nitaikagua. Wewe ndiye nitakayeanza na wewe kabla sijaenda kwa wanakwaya wengine. Ninaomba tuoteshe miti. Otesheni miti ya matunda, miti ya hewa, miti yoyote. Jamani, twafa bila miti. Tunahitaji kuotesha miti. Jambo jingine ambalo ni la msingi, nilipata nafasi ya kuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Diamond Jubilee nilipokuwa na kilele cha maadhimisho ya wanawake. Na nilipata nafasi ya kutoa hotuba fupi pale. Moja ya mambo ambayo nimesema na nitasema tena ni kuhakikisha kuwasaidia wale viongozi wa vijiji. Wanahitaji msaada tu. Viongozi wa serikali za vijiji huko vijijini katika dhana ya mashamba pori ile ambayo wanalazimisha watu wenye mashamba huko vijijini, wengine wana ekari 100, ekari 500, ekari 1000, ekari 10, ekari 20, na kuwalazimisha kufyeka na kuchoma moto na kusafisha mashamba yawe wazi. Na kwa sheria ndogo ndogo za vijiji wanasema kama ni mashamba pori tutakunyang'anya, tunataka kijiji chote kiwe kimesafishwa. Hiki ni kinyume cha sheria ya utunzaji wa mazingira. Kinachotakiwa ni kuwasaidia wale wana vijiji wachache ya kwamba kwanza mashamba pori yanapokuwepo wanapata malisho ya majani ya ng'ombe na mbuzi, lakini pia wanapata nishati ya kupikia, lakini pia hayo mashamba yanapochomwa tunaondoa ile nature, tunaondoa ile asili, tunaharibu ule uoto wa asili, tunaleta jangwa na nchi inaelekea kwenye jangwa. Washington DC kwa mfano ni mji mkubwa duniani, lakini uko ndani ya msitu. Haiwezekani vijiji vya Tanzania vinataka vyote viwe kama hapa kwenye kichwa cha mchungaji Kimaro hivi. Haiwezekani. Haiwezekani kusafisha mapori. Mapori yabakie. Kama kuna eneo linalopaswa kulimwa liwekwe kwa ajili ya kilimo, na pia liwe maeneo ambayo halitazalisha mmomonyoko. Unaambiwa safisha mapori, hata kama ni kwenye mmomonyoko, hata kama ni wapi, safisha. Kama usafishi umenyang'anywa. Na kanisa tunamiliki hekari nyingi huko maporini kwenye vijiji mbalimbali, na tunapambana na hiyo sheria ya vijiji ya kuambiwa safisha, choma moto. Na sisi kanisa tunajua hatuwezi kuchoma moto na ni wadau wa mazingira, lakini serikali kuu ambayo pengine iko chini ya Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri wa Mazingira lazima asimamie vizuri na kuwasaidia wale wanavijiji na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Tumsifu Yesu Kristo.